Jirani yako umeponywa.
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 Mzima wewe.
Mzima wewe.
Uhai wa Mungu uko ndani yako.
Uhai wa Mungu Upo ndani yako.
Afya ya Mungu ndiyo sehemu yako.
Afya ya Mungu Ndiyo sehemu yako.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Mwambie inuka saa hii.
Inuka saa hii.
Tembea saa hii.
Tembea saa hii.
Uwe mzima.
Uwe mzima.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Uwe na uhai.
Uwe na uhai.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Umeponywa.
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 Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema Yesu.
Yesu.
Saa hii mimi ni mzima.
Leo hii Mimi ni mzima.
Sema Yesu.
Yesu.
Kichwa changu ni mzima.
Kichwa changu Ni mzima.
Macho yangu ni mzima.
Macho yangu Ni mzima.
Pua yangu ni mzima.
Pua yangu Ni mzima.
Mdomo wangu ni mzima.
Mdomo wangu Ni mzima.
Koo langu ni zima.
Moyo wangu Ni mzima.
Masikio yangu ni mazima.
Masikio yangu Ni mazima.
Shingo yangu ni nzima.
Shingo zangu Ni nzima.
Mabega yangu ni mazima.
Mabega Mazima.
Kifua changu ni mzima.
Kifua changu Ni mzima.
Mapafu yangu ni mazima.
Mapafu yangu Ni mazima.
Tumbo langu ni zima.
Tumbo langu Ni zima.
Ini langu ni zima.
Ini langu Ni zima.
Kongosho yangu ni nzima.
Kongosho yangu Ni nzima.
Damu yangu ni nzima.
Damu yangu Ni nzima.
Ni nzima.
Ni nzima.
Njia yangu ya uzazi ni nzima.
Njia yangu ya uzazi Ni nzima.
Kwa jina la Yesu.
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 Miguu yangu ni mizima.
Miguu yangu Ni mizima.
Figo yangu ni nzima.
Figo yangu Ni nzima.
Utumbo wangu ni mzima.
Utumbo wangu Ni mzima.
Hakuna kansa.
Hakuna kansa.
Hakuna kansa.
Hakuna kansa.
Hakuna uvimbe.
Hakuna uvimbe.
Mfumo wangu wa uzazi ni mzima.
Moyo wangu wa uzazi Ni mzima.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Saa hii Kila kiungo katika mwili wangu, Kila kiungo katika mwili wangu kilichokuwa kimekufa na kiuisha, Kila kiungo kilichokuwa kigonjwa na kiuisha, Kila hali yoyote katika mwili wangu ya magonjwa ya mateso Inaniachia.
Saa hii kila kiungo katika mwili wangu, kila kiungo katika mwili wangu kilichokuwa kimekufa na kiuisha, kila kiungo kilichokuwa kigonjwa na kiuisha, kila hali yoyote katika mwili wangu ya magonjwa na mateso inaniachia. Achia saa hii.
Achia.
Achia saa hii.
Achia saa hii.
Achia saa hii.
Achia saa hii.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Natangaza uzima.
Kwa
Natangaza uzima.
Kwa milango ya uzima.
Ninatembea.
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 Miguu iliyokuwa haiwezi kutembea Inatembea leo.
Miguu iliyokuwa haiwezi tembea. Inatembea.
Inatembea leo.
Inatembea leo.
Nainuka.
Inuka.
Nainuka.
Nainuka.
Natembea.
Natembea.
Kwa jina la Yesu.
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 Kila ugonjwa kwa jina lako toka ndani yangu.
Kila ugonjwa Kwa jina la Yesu. Toka Toka.
Toka ndani yangu. Toka ndani yangu.
Toka.
Achia saa hii.
Achia.
Achia saa hii.
Achia.
Achia saa hii.
Achia.
Kila pepo, kila nguvu ya giza, achia saa hii.
Achia. Achia. Achia.
Achia saa hii.
Achia.
Achia saa hii.
Achia.
Kwa jina la Yesu.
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 Achia.
Pokea uzima.
Achia.
Pokea uzima.
Kwa jina la Yesu.
Pokea uzima.
Pokea.
Kwa jina la Yesu.
Pokea.
Kwa jina la Yesu.
Pokea.
Pokea uhai.
Pokea.
Pokea uzima.
Pokea.
Pokea uhai.
Pokea.
Pokea uzima.
Pokea.
Kwa jina la Yesu.
Pokea.
Kwa jina la Yesu.
Pokea.
Kwa jina la Yesu.
Pokea.
Uzima.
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 Pokea.
Afya.
Pokea.
Uzima.
Pokea.
Afya.
Pokea.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Omba saa hii.
Hey.
Omba saa hii.
Kwa jina la Yesu.
Omba saa hii.
Kwa jina la Yesu.
Omba saa hii.
Kwa jina la Yesu.
Ombea uhai.
Kwa jina la Yesu.
Ombea uzima.
Pokea uzima.
Ombea afya.
Pokea.
Omba saa hii.
Pokea.
Omba saa hii.
Pokea.
Omba saa hii.
Kwa jina la Yesu.
Omba saa hii.
Kwa jina la Yesu.
Omba. Omba.
Wow.
Omba.
Yadaba.
Omba.
Patai.
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Napokea. Pokea uzima. Napokea afya. Napokea uzima. Napokea afya.
Ombea tumbo lako.
Jina la Yesu.
Kama umekaa na mtu ni mgonjwa na unasikia kumwekea mkono, weka mkono sahi, weka mkono sahi.
Yes. Ndio. Ndio. Weka sahihi. Weka juu yake.
Kama ni wewe mwenyewe, jiwekee mkono.
Ndio. Kwa jina la Yesu.
Tamka uzima, tamka uzima, tamka uzima, tamka uzima, tamka uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. Uzima. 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 Uzima.
Uzima, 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 afya, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uzima. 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 Hey. Afya. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea uhai, pokea uzima, pokea afya, pokea nguvu za Mungu kwa jina la Yesu.
Pokea. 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 Pokea.
Wow!
Leo.
Uzima, uzima, uzima.
Uzima. Uzima. Uzima.
Sahi, sahi, kila ulemavu,
Yeah. Leo hii. Yes.
nasema na kila ulemavu wowote ule kwenye mwili wako unakuachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Wowote ule. Yes. Achia. Achia. Achia.
Mishono ya operation saa hii nafuta makovu, naondoa makovu, naondoa makovu, maumivu ya operation, achia saa hii, achia saa hii.
Ndio. Sai. Natupa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Achia. Achia.
Kansa, kisukari, saa hii, vidonda vya tumbo, achia saa hii.
Achia. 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 Achia sai.
Pressure, achia saa hii.
Achia. Achia.
HIV, achia saa hii.
Achia. Achia.
Pumu, achia saa hii.
Achia. Achia.
Utasa, achia saa hii, achia saa hii, achia saa hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Achia. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima.
Pokea. Pokea. Pokea.
Omba saa hii, omba saa hii
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Napokea uzima katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Napokea uzima kwenye afya yangu. Napokea uzima kwenye miando yangu, viungo vya mwili wangu, afya ya mwili wangu. Napokea uzima ya tabaya. Napokea uzima kila eneo, kila eneo, kila eneo. Napokea uzima ya papapa ya kataya. Hebu omba, hebu omba, hebu omba. Omba kama utaomba tena. Uzima uko mahali hapa. Uzima uko mahali hapa. Ya pakata, ya kataya, lipradaye. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napokea uzima
kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Sema Bwana Yesu, kila tatizo sugu lolote lile kwenye maisha yangu, kila tatizo sugu lililoshindikana leo hii na kutangazia hukumu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, kila tatizo sugu lolote lile kwenye maisha yangu, kila tatizo sugu ndiyo kinywa leo naongezea hukumu kwa jina la Yesu.
Chochote kile kinachotesa maisha yangu, chochote kile kinachotesa ndoa yangu, chochote kile kinachotesa biashara yangu, mahali popote penye tatizo lililoshindikana, natamka saa hii, funguka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Chochote kinachotesa maisha yangu, chochote kile kinachotesa ndoa yangu, chochote kinachotesa biashara yangu, mahali popote penye tatizo lililoshindikana, natamka saa hii, funguka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo hii suluhisho linatokea.
Leo suluhisho linatokea. Jesus. Amen. Amen. Shapatalaba. Limantalebosata. Jeterebosata. Ipasakata. Entelebakata.
Nasikia tu neno hili taritha kumi ya kwamba funguka, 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 Milango ya fedha, funguka, Milango ya watoto, funguka, Milango ya biashara, funguka, Milango ya kazi, funguka, Milango ya mme, funguka, Milango ya mke, funguka, Mahali popote unapohitaji msaada wa kimungu, taritha kumi,
Yes. Funguka. Funguka. Yes, funguka. Funguka. Taritha kumi. Funguka. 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 Jesus. Eyamasa. Eyamasa. Shele babara. Lipakatai.
Talitha kumi.
Nguvu ya Mungu ndio inawashukia watu saa hii.
Rapasata. Entelebazata.
The power to solutions.
Liprade. Shamandelebo.
Nguvu ya masuluhisho, nguvu ya majawabu ndio inaachiliwa saa hii.
Nguvu ya masuluhisho. Lepataye. Inaachiliwa majira.
Msaada utokao mbinguni ndio unaoachiliwa saa hii.
Ndio Bwana. Unaachiliwa sahihi.
Nguvu iwezeshayo ndio inayoachiliwa saa hii.
Ndio. Inaachiliwa sahihi.
Nasikia taritha kumi.
Nasikia.
Nasikia taritha kumi.
Nasikia funguliwa.
Nasikia taritha kumi.
Funguka.
Kila sanda, kila kilemba, kila popote, kamba za mauti, kamba za kuzimu zilizokushikilia, kamba zinakatika.
Funguka. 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 Funguka.
Mtego wa mwindaji, mtego unavunjika.
Funguka. Funguka.
Nira ya adui, nira inavunjika, nira inavunjika, nira, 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 vunjika, vunjika, vunjika.
Funguka. Funguka. Vunjika. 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 Shapata. Shepradakataya. Ekatalabaya. Imantalebosata. Ikapataya. Vinavunjika. Vinaachia.
Majibu ndio hayo.
Vinafunguka.
Mbingu ya mtu inafunguka, mbingu inageuzwa, haiwi shaba tena.
Inafunguka. Inageuzwa.
Nasema haiwi shaba tena. Mbingu wazi.
Wazi.
I see an open heaven.
Naona mbingu inafunguliwa.
Mbingu iliyo wazi juu ya maisha yako, ardhi iliyo wazi, ardhi iliyo wazi, ardhi iliyo wazi.
Iliyo wazi. Iliyo wazi. Mbingu iliyo wazi. Iliyo wazi. Iliyo wazi.
Nasikia sauti, hazina za gizani, hazina za gizani, hazina za gizani, hazina za gizani, hazina za gizani.
Ndio. Hazina za giza. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Hazina za giza. Hazina za giza.
You are receiving now.
Hazina.
You are receiving now. You are receiving now.
Unapokea sasa. Unapokea sasa.
Right now.
Sasa.
Right now.
Sasa.
Right now.
Sasa.
Yeah.
Sasa. Shapakata. Zepatalabai. Ekerere masatarabaya. Ikapatalamaye. Hazina za gizani zinaachiliwa. Reprakatamanane. Ikoprakataya. Zile hazina za gizani zinaachiwa. Repapapapapapa. Ekatalamana. Orabakatae. Eketeremamande. Asante Bwana. Hazina za gizani zinaachiliwa. Hazina zilizokuwa zimefungwa gizani zinaachiliwa.
Kuna vifungo unahitaji kujifungua mwenyewe.
Zinaachiliwa.
Hauhitaji mtu aingilie kati.
Hey.
Zungumza hali yako mbele za Bwana.
Haya mama mama mama.
Our God knows your situation.
Hey, mama, Mungu anaijua hali yako.
Our God knows where you are.
Mungu wetu anaijua hali yako.
It is not too late for our God to intervene.
Ikiwa Mungu
Haijachelewa bado kwa Mungu kuingilia kati.
ndio kila tatizo kuna suluhisho.
Every problem, there is a solution. And as I speak right now, a solution is provided.
Kama ninavyoongea sasa, kila kubwa,
Jawabu linatendeka.
yes, linatokea sasa, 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 sai, sasa.
Jawabu linatokea. Right now, right here, right now, right here, right here. Receive your solution.
Pokea jibu yako. Salama mama marabu.
Say, I receive.
Napokea, I receive.
Say, I receive. Say, I receive.
Napokea,
Inua tu mikono yako, say, I receive.
napokea, napokea.
Say, I receive. Say, I receive.
Sema napokea, sema napokea,
Say, I receive. Pesa yako waipokea.
pokea,
Amani yako waipokea.
pokea, pokea kwa jina la Yesu.
Afya yako unaipokea. Right now, right here.
Sasa wakati huu shamana male
A miracle has happened.
lipatalama hii, muujiza umetokea.
Jichunguze sasa. Jikague sasa.
Anza kujikagua.
A miracle has happened. A miracle has happened.
Hey, anza kutokea.
A miracle has happened.
Muujiza umetokea.
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Fanya ulivyokuwa huwezi kufanya.
Because a miracle has happened. Healing has taken place.
Muujiza umetokea. Yes, uponyaji.
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Hallelujah, hallelujah.
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Muujiza umetokea.
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Ay, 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 ay.
Fanya ulichokuwa huwezi kufanya.
Fanya, fanya, fanya majira.
Because a miracle has happened.
Kwa sababu miujiza imeshatokea.
A miracle has happened.
Miujiza imeshatokea.
There is an idea. Kuna wazo Mungu ameliachilia kwa ajili ya kwenye akili yako saa hii Ambalo ndio suluhisho la biashara yako, ndio suluhisho la ndoa yako, ndio suluhisho la tatizo ulilonalo.
Kuna wazi. Yes. Yes. Ndio suluhisho. Hallelujah. Ndio suluhisho. Hallelujah. Ndio suluhisho Kala mama na beige.
A miracle
Muujiza umetokea.
has happened.
Shelelele baba baba. Muujiza umetokea. Zipra de katala mandorobosa. Ipra de keterebosa. Shelelele mama nerebosa.
Jikague tu, kama ulikuja mgonjwa jikague tu.
Yeketerebosa.
Hallelujah.
Kuna kitu chochote Mungu amefanya?
Yes.
Nyosha tu mkono wako ulipo, nitakuja nikusogelea hapo. Kuna kitu unaona cha tofauti ambacho umeingia nacho na Mungu ameshaponya.
Yes. Yes.
Nyosha tu mkono wako ili umwaibishe shetani aliyekuwa amekushika kwa muda mrefu.
Yes. Korabashata.
Alama mana masete. Jiprade kazata lamandes. Iprade koza varadie. Shemanda libra hadeza. Rapade basatalama. Iprade koza tayana.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Sema Yesu asante kwa kuwa umenitendea katika jina la Yesu.
Yesu asante kwa kuwa umenitendea katika jina la Yesu.
Waweza keti pale ulipo. Sasa niko mahali ninazungumza kwa habari ya mafanikio ya kweli, mafanikio ya kweli, true prosperity, true prosperity, mafanikio ya kweli. Kama unaandika, andika hapo. Na tuko mahali ambapo nilikuwa ninazungumza kwa habari ya sifa. Sifa ambazo unapaswa kuwa nazo ili uweze kuingia na kutembea katika mafanikio ya kweli. Kwa hiyo sifa ambazo unapaswa kuwa nazo ili uweze kutembea katika mafanikio ya kweli. Kwa hiyo nataka niendelee hapo kidogo katika vile vitu ambavyo Mungu ataniwezesha leo kuweza kuvikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuko mahali ambapo tunazungumza kwa habari ya mafanikio ya kweli, na nilisema kuna sifa ambazo unapaswa kuwa nazo ili uweze kutembea katika mafanikio ya kweli. Wiki ile nilizungumza kwa habari ya kwamba lazima uokoke. Kwa hiyo tuliangalia sifa ya kwanza, lazima uwe umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha. Kama unataka mafanikio ya kimungu, lazima uwe umeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na nilizungumza kwa kina sana. Alafu Jumapili iliyopita nilizungumzia kwamba unahitaji imani ya kufanikiwa. Imani ya kufanikiwa. Imani ya kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Na nikasema kanuni hii ya imani ya kufanikiwa inaongozwa na kitabu na lile andiko la Luka sura ya 6 mstari wa 38. Anasema hivi, give and it will be given to you, kwamba wapeni watu vitu. Hapa anasema wapeni watu vitu, lakini kwa Kiingereza anasema toa. Toa nawe utapewa. Alafu anasema kipimo kile kile unachokipima, yani cha kujaa na kushindiliwa, kikasukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachokupa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Mtu mwenye imani ya kutoa, mtu mwenye imani ya kutoa atakuwa mtoaji. Ukimwona mtu hatoi, hana imani ya kutoa. Alichonacho ana hofu, anatembea katika roho ya hofu, akiogopa kwamba kutoa kunaweza kukapunguza au kupoteza kile ambacho tayari amekikusanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo lazima tujifunze kutoa. Na kuna aina tano za utoaji ambao siku zote ukiutoa huo utoaji utaambatana na baraka na mafanikio katika maisha yako. Kuna aina tano za utoaji ambao siku zote ukifanya aina hizo za utoaji utaambatana na baraka katika maisha yako. Ziko aina tano za utoaji. Nizitaje haraka haraka, inawezekana nisizifundishe sana leo, lakini nizitaje tu hizi aina tano za sadaka. Aina ya kwanza ya utoaji ambao unaambatana na baraka au ambao unaambatana hiyo prosperity, unaambatana na mafanikio, ni utoaji wa fungu la kumi na sadaka. Fungu la kumi na sadaka. Kila aliyefanikiwa kimungu ni mtoaji, ni lazima awe mtoaji wa fungu la kumi na sadaka.
Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Angalia pale, Waebrania 7 mstari wa kwanza na wa pili. Twende pale haraka haraka tafadhali. Anasema, kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, alikutana na Ibrahim alipokuwa akirudi kuwapiga hao wafalme, akambariki. Alimbariki kwa namna gani? Mstari wa pili, ambaye Ibrahim alimgawia au alitoa. Ukisoma kwa Kiswahili anasema alimgawia, kwa Kiingereza anasema he gave to him a tithe. Alitoa katika mikono yake alitoa zaka. Na ngoja uelewe hapa, Ibrahim alitoa zaka. Unajua wafalme wakati ule walipokuwa wanaenda kupigana walikuwa wanateka nyara. Kwa hiyo alitoa sehemu ya 10 ya nyara zote alizozikusanya. Kama vile leo ungesema ninafanya biashara, unatoa sehemu ya 10 ya biashara yako. Unasema unatoa sehemu ya 10 ya kazi yako. Alitoa Ibrahim. Alitoa kwa ajili yake Ibrahim, alitoa kwa ajili ya watumwa wake, alitoa kwa ajili ya watu wote walioambatana na Ibrahim katika safari hiyo ya kwenda vitani. Hii tunasema inaitwa a corporate tithe, corporate tithe. Alitoa zaka jumuishi. Bwana asifiwe sana. Sasa ni muhimu sana kuelewa kwa habari ya zaka jumuishi, hasa kwa wanandoa. Unaweza ukawa umeolewa au umeoa mwanamke ambaye sio mtoaji. Wewe unatakiwa uanze kujifunza kutoa kitu kinaitwa a corporate tithe. Unatoa zaka jumuishi ambayo inamfunika mpaka yule mwenzako asiyetoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, hakuna mtu yeyote ambaye amekuwa mwaminifu katika utoaji wa fungu la 10 na sadaka akawa maskini. Hakuna. Hakuna. Nimekaa kwenye wokovu zaidi ya miaka 30 sasa hivi. 2000, mwaka 99, 2000, Mungu alizungumza na mimi kwa habari ya kuanza kutoa kwa uaminifu. Wakati huo nilikuwa chuo kikuu, sikuwa na mapato makubwa sana, lakini nilianza kujikomiti kutoa kwa uaminifu. Nimemaliza chuo kikuu mimi mwaka 2002, chuo kikuu cha Dar es Salaam Muhimbili, degree ya pharmacy, sina chochote. Hivi mnanielewa? Sina nini? Sina chochote. Sina chochote. Mimi mpaka harusi yangu, wazazi wangu, of course ni kawaida kila mzazi, ukiwa mzazi hapa ni kawaida ya kila mzazi kumwandalia mtoto harusi. Kwa hiyo mimi wazazi wangu waliniandalia harusi nzuri sana ya kifahari, ilifanyikia hapa Moshi. Bwana asifiwe sana. Nikafanyiwa harusi. Kwenye harusi ile nilipewa kila kitu wewe ambacho unakijua. Sikuwa na kitanda, nilipewa kitanda. Sikuwa na godoro, nilipewa godoro. Hivi mnanielewa? Sikuwa na vyombo vya ndani, nilipewa vyombo vya ndani vyote. Umenielewa? Hatukuwa na mahali, hatukuwa na usafiri, tulipewa gari. Sikuwa na mafuta hata ya kuweka kwenye hilo gari, lakini nilipewa gari. Hivi unanielewa? Kila unachokijua wewe mimi nilipewa. Bwana asifiwe sana. Mungu alianza kuibadilisha safari yangu kutokea hapo. Bwana asifiwe sana. Baada ya hapo wazazi wangu walifanya hicho walichokifanya kwenye harusi. Kutoka pale Mungu alianza kupeleka maisha yangu vile anavyotaka niweze kuyapeleka. Mimi nakumbuka mwaka 2004, 2005, budget yetu kwa wiki ilikuwa ni shilingi ngapi mama? Ni 5,000 ya sokoni. Budget 5,000 mpaka 10,000 ndio ilikuwa bajeti yetu kwa wiki. Ndio hiyo ilikuwa hiyo budget ambayo sio budget ambayo mimi sasa hivi, yani uwezo kaita budget yangu hata ya siku kwa sasa hivi. Najua kuna watu bado mko hapo. Lakini nini kimenitoa pale kunileta hapa nilipo sasa hivi? Utoaji wa fungu la 10, zaka na sadaka. Hakuna mahali popote patatokea fursa ya kutoa hapa kanisani au kwenye huduma ambayo mimi nitakuwa nimeitembelea nisifanye. Bwana asifiwe sana. Nimekuwa makini sana Hasa nikiwa natembelea huduma mbalimbali, nimekuwa makini sana. Nikifika nikiwa natembelea huduma au maisha ya mtu, nimekuwa maskini sana kusikiliza Mungu ananiambia nini nifanye. Mara kadhaa nimetembelea wachungaji ambao hata sio wa huduma yetu. Nikifika pale Mungu ananiambia weka tiles hapa, weka tiles madhabahuni, na ninaweka. Fanya kitu hiki, na ninafanya. Bwana asifiwe sana. Nimekuwa hivyo. Hapa kanisani hakuna sadaka yoyote. Nikikwambia utoaje, Mungu ashukuriwe. Nina orodha ya watu wote waliotuchangia au waliotoa sadaka kuanzia mwaka 2011 Februari 20 tulipoanza ibada mpaka leo. Kila aina ya mchango tulioufanya hapa kanisani. Kila mtu, kama hujui umetoa shilingi ngapi kwenye kanisa hili, njoo nitakupatia kuanzia 2011 jina lako na kiasi ulichotoa au ahadi uliyoiweka ambayo hukuitimiza. Maana wengine ni mabingwa wa kuweka ahadi na hawatimizagi. Lakini katika hizi orodha, kwa nini nasema hivi? Hizi orodha nikikupa leo uzipitie, hakuna wakati wowote nimefanya mchango wowote hapa kanisani ambalo hutalikuta jina langu ni la kwanza, na tena unaweza ukajikuta mara nyingi ndio sadaka kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimejifunza katika maisha yangu mimi kuto kumzuilia Mungu. Yaani hata kama nikiwa na milioni 2 au 3 au 4 au 5 au 10, vyovyote zikiwepo benki, kama nikisikia sauti ya Mungu inasema kazitoe, huwa naenda nazitoa, nafanyia kile ambacho Mungu ameniambia nifanye. Sijiulizi nitakula nini, nitavaa nini, sijiulizi. Watu ni mashahidi hapa, viongozi wangu ukiwauliza kina Dr. Telesia hapa na wengine. Mimi nikisema tunafanya kitu fulani, huwa sisubiri hela za watu zije. Nikiwa nazo kwenye akaunti ya kwangu nalipa kwanza, alafu kazi ziendelee. Huko mbele tutatatua matatizo yanayokuja. Bwana asifiwe sana. Sisubiri. Uwezi ukanikuta nina hela kwenye akaunti yangu alafu katika nyumba ya Bwana kuna uhitaji na nimekaa tu hivi nasubiri ngoja wachange, ngoja watoe. Mimi sio mtu wa jinsi hiyo. Uwezi ukanikuta. Mara nyingi akaunti yangu benki inasoma 0. Mara nyingi sana. Lakini nikikupa benki statement yangu utashangaa kiwango cha pesa ambacho kinapita kwenye akaunti yangu kikubwa. Lakini mara nyingi sana unaweza ukakuta inasoma 0. Kwa nini? Kwa sababu sisubiri kwamba sasa kuna jambo la kimungu la kufanya ili ndio nianze kufanya. Hapana, nimejifanya mimi kuhakikisha. Nitazungumza hiyo kanuni ya tatu ili uweze kufanikiwa. Utanielewa vizuri sana. Lakini lazima utoe sadaka na fungu la 10. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Malaki, Malaki sura ya 3. Najua huu mstari mnaujua sana. Malaki 3:9 mpaka 11 anasemaje pale? Malaki sura ya 3. Angalia pale. Tusome tu mstari wa 9 na wa 10. Anasemaje? Malaki 3:9 na 10. Anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mmeniibia mimi, naam taifa hili lote. Kwa nini wamelaaniwa hawa watu? Kwa laana hii. Angalia mstari wa 10. Anasema mmelaaniwa kwa sababu walikuwa hawaleti zaka kamili. Anasema sasa leteni zaka kamili ghalani, ili kiwepo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagia baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kwa hiyo unaweza kuona utoaji wa fungu la 10 na sadaka unafungulia baraka. Amezitaja baraka tatu au vitu vitatu atakavyovifanya Mungu kila wakati unapotoa fungu la 10 na sadaka. Angalia mstari wa 11 anasemaje? Atafanya hivi vitu vitatu. Vitu vitatu hivi atafanya. Anasema nami kwa ajili yenu, cha kwanza atamkemea yeye alaye. Kila anayetoa sadaka na fungu la 10 Mungu huwa anamkemea alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu. Huwezi ukafanya jambo na likaishia katikati, lazima utalimaliza. Wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba yenu, asema Bwana. Jambo jingine, mstari wa 12, angalia hapa, anasema na mataifa yote, jambo la pili, watawaita heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza, asema Bwana wa majeshi. Lakini pale amesema nitawafungulia madirisha ya wapi? Ya mbinguni. Jambo la tatu. Kwa hiyo Mungu anafunguaga madirisha ya mbinguni. Kwa hiyo kila unapotoa kwa ajili ya Bwana, unapotoa zaka, na zaka ni nini? Sehemu ya 10 ya mapato yako, sio sehemu ya 10 ya ziada yako. Narudia, sio sehemu ya 10 ya ziada, ni sehemu ya 10 ya mapato yako.
Sasa kuna watu wananiambia, oh, mchungaji, nitoe grosi, nitoe kwenye neti. Sikiliza, mimi nawajibu kirahisi tu. Wewe unataka kubarikiwa kwa kiwango kipi? Yaani kama Mungu angesema leo nakuja kukubariki, ungetaka kubariki kwa grosi yako au kubariki kwa neti yako? Very simple. Bwana asifiwe sana. Sasa ninajua kuna debate nyingi na kuna watu wengi watumishi wasema zaka, agano la kale na nini, shauri yako. Niliwaambia hivi, ni kama mimi ukiniambia leo hakuna kuokoka, sitakuelewa. Kwa sababu nimeokoka na ninaona faida ya kuokoka. Vivyo hivyo mimi nimetoa fungu la 10, nimeona faida za kutoa fungu la 10 na sadaka. Sasa wewe kama uamini ni wewe. Wewe endelea kufuata hiyo miluzi mingi inayopigwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Endelea, tutaonana miaka 5 inayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako tutaonana miaka 5 inayofanyaje? Inayokuja. Hapo ndipo tutakapojua. Tujipe tu. Everything is measured with time. Tujipe tu muda. Zaka ni agano la kale, sawa, tujipe muda miaka 5. Alafu tutarudi hapa tutaambiana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo utoaji wa kwanza ni utoaji wa nini? Wa fungu la 10 na zaka. Utoaji wa pili ni utoaji kwa wahitaji. Giving to the needy. Utoaji kwa wahitaji. Angalia, hakuna mtu yeyote anayewapatia wahitaji na asitembee katika baraka ya mafanikio ya kimungu. Hakuna anayetuwapatia wahitaji na asitembee katika baraka na mafanikio ya kimungu. Awe ameokoka awe hajaokoka, the moment unaanza kuhusika na wahitaji, unaanza kuhusika na yatima, unaanza kuhusika na wajane, unaanza kuhusika na watoto waliokosa ada za shule, unaanza kuhusika na wamama wanaoteswa na kunyanyaswa, unaanza kuhusika na watu wasiokuwa na chakula, Mungu hawezi akayaacha maisha yako. Angalia kitabu cha Mithali, Mithali sura ya 11 mstari wa 24 na 25. Angalia Mithali 11 24 na 25. Alafu tutaenda Mithali 28 27. Tuanze na hii Mithali 11 24 na 25. Anasema kuna atawanyae lakini huongezewa zaidi. Kuna azuiae isivyo haki lakini anakuwa muhitaji. Kuna watu wanasema mimi sitoi. Fine, acha, lakini nakuhakikishia utakuwa muhitaji. Mstari wa 25 anasemaje? 25 anasema hivi. 25, nafsi ya mtu mkarimu itawandishwa, yani itafanikishwa. Awanyweshaye watu atanyweshwa mwenyewe. You cannot give to the needy. Uwezi ukawapatia wahitaji wanaohitaji ukabaki jinsi ulivyo. Ukinywesha unanyweshwa. Bwana asifiwe sana. Angalia sura ya 28 mstari wa 27. 28 27. 28 Mithali mstari wa 27. Haleluya. Mwenye kuwagawia maskini hata hitaji kitu. Kwa nini mpaka leo unaendelea kuwa muhitaji? You don't give to the poor. Anasema ukianza kuwagawia maskini hautakuwa muhitaji, bali afichae macho yake atakuwa na laana nyingi. Ndio unashangaa hasara juu ya hasara, kuishiwa juu ya kuishiwa. Unashangaa kwa nini? Umehusika na maisha ya wahitaji. Are you giving to the needy? Mtu anapokuja kwako, sasa sisemi mtupe tu fedha, maana kuna watu wengine ni opportunistic na wako makanisani na wako katika mitaa yetu, wako katika jamii zetu, hawataki kufanya kazi, hawataki kufanya kitu chochote. Wanachojua tu, mwezi huu nitaenda kwa Telesia nitaomba 200,000 atanipa, mwezi ujao kwa mama Pastor Elizabeth nitaomba 500,000 atanipa, safari nitaenda kwa Dennis nimwambie biashara yangu imekosa mtaji. Alafu akitoka hapo hapo anaenda kwa Jordan anamwambia unajua biashara yangu zile sufuria zote zimeibiwa. Yani anachotafuta ni mtu wa jinsi hiyo, opportunistic. Anawaona akiwatazama hapa watu wote, akikuona wakati wa kutoa sadaka umeshika noti ya shilingi 10,000, yeye kakupigia hesabu. Akitoka hapa namuendea kumuomba kwamba leo nimekuja, yani nilikuwa na nauli tu ya kuja, sina nauli ya kuondoka. Wapo watu wa jinsi hiyo, mimi siwasemi hao. Mimi nasema kuna wahitaji genuinely, wahitaji wa dhati wa kweli ambao wewe ukiwaangalia unawaona. Ndio hapa niliwaambia watu, kwa mfano unatembea kule mtaani unawakuta wale wahitaji ombaomba wa barabarani, alafu unatoa shilingi 200 unampatia. Sasa nakuuliza ili iweje? Yaani unampa 200 ili iwe nini? Yaani unampa 200 ili iwe nini? Oh, unajua mimi nahudumiaga sana wahitaji, nimepita pale umempa 200. Hiyo sio sadaka, hiyo ni dharau, tusi. Acha huo upumbavu. Mwambie jirani yako, acha huo upumbavu.
Acha huo ujinga. Ukitaka kumbariki, umemkuta mama mtu muhitaji, roho anakusemesha ndani, mbariki huyu. Ingia mfukoni, toa sadaka nzuri, mpe. Mpe shilingi 5,000, mpe shilingi 10,000. Acha kutoa habari za shilingi 200 hapa. Bwana asifiwe sana. Kama hujisikii kutoa, acha tu kuonekana nimetoa. We, you are not a thrower. Sio mtu ambaye unatupatupa. Kanisani hivi umekuja hapa kanisani, ghafla unakuwa hivi umefunga macho yako hivi, wakati tunatoa sadaka unainua mbele yako, alafu Mungu anakuonyesha kaka fulani anatembea suruali imetoboka. Ndio Mungu anakuambia anahitaji suruali. Ukitoka hapo kamuulize hivi, kaka unavaaga suruali size gani? Nenda kanunue dukani, funga, mletee. Nataka nikwambie maisha yako yaweze kabaki vile alivyo. Usika na wahitaji. Usika na wahitaji. Unasikia mtu hapa amesimama, Bwana Yesu asifiwe sana, nilikuwa nafanya biashara, biashara yangu imeungua moto, nimepoteza kila kitu. Alafu ghafla huku ndani nakwambia Mungu unasikia anakuambia mpatie shilingi 200,000. Au unasema sauti yangu, sio sauti yako. Shetani hawezi akakwambia, shetani huyu, shindwa shetani. Shetani hawezi akakwambia ufanye jambo jema. Hawezi. Hawezi. Yaani ni kama vile shetani, ni kama vile unasema hivi, shetani hawezi, uwezo kumuona dada hapo mrembo, shetani akakwambia kuwa mtakatifu, kuwa mtakatifu. Hawezi. Hawezi. Kwa hizi habari nilikuwa kanisani nikasikia kutoa sadaka ya shilingi 1,000,000. Sijui ni Mungu au shetani. Shetani hawezi. Hawezi akakwambia toa 1,000,000. Hawezi. Oh, pastor, nitaenda mlimani kufunga siku 3 ili kuweza kujua ile shilingi 5,000,000 niliyoambiwa nitoe kama ni Mungu au sio Mungu. Shetani hawezi akakwambia utoe 5,000,000. Nakwambia hawezi, hawezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Aina ya tatu ya toleo au sadaka zitakazo ukizitoa huwa zinaambatana na baraka ni sadaka zinaitwa za kidhabihu. Dhabihu kwa Kiingereza ni neno sacrifices, ndio dhabihu eh? Sasa kuna tofauti kati ya sadaka na dhabihu. Kwa mfano, kila mmoja leo hapa umekuja na sadaka. Kuna ambaye amekuja na 1,000, kuna ambaye amekuja na 500, kuna mtu amekuja na 10,000, kuna mtu amekuja na 100,000, mwingine amekuja na 20,000. Yaani kuna kiwango fulani ambacho unajisikia kukitoa, ambacho kila ukija ibadani huwa unakuja nacho. Hicho kinaitwa sadaka. Sasa nini tofauti ya sadaka na dhabihu? Nini tofauti ya sadaka na dhabihu? Dhabihu ni sadaka ile ile, lakini ambayo hukuwa umejiandaa au kujipanga kuitoa. Kwa mfano, kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza, nikuonyeshe. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka ule wa 18, nikuonyeshe dhabihu. Hii ndio dhabihu. Anasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu," naye akasema, mimi hapa. Alafu akasema, umchukue mwana wako wa pekee umpendayo Isaka, ukaende mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa. Nataka nikuulize, Ibrahimu alikuwa amewahi kupanga siku moja atamtoa mwanae sadaka? Ila Mungu anamwambia sasa mtoe. Kwa hiyo aina ya kwanza au maana ya kwanza ya dhabihu ni sadaka ambayo ukuwa umeipanga, alafu ghafla unasikia ndani yako inauika, itoe. Aina ya pili ya sadaka ni dhabihu ni ile sadaka ambayo unakuwa umejitarajia au una matarajio ya kwamba ninatamani Mungu anifanyie kitu fulani. Sasa na mimi katika hicho mimi natamani pia nifanye kitu fulani kwa Mungu. Wakati mwingine hiyo aina ya dhabihu inaitwa nadhiri. Hizo ni dhabihu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unasema kwa hiki Mungu alichonifanyia mimi nakifanya hivi. Au umekaa hapa alafu matokeo ya kumpenda kwako Mungu sana ndani unasema kwa hiki Mungu alichonifanyia mimi pia nafanya kitu fulani katika ufalme wake. Kwa mfano, tuna ujenzi wa kanisa kuanzia Februari mwakani. Ujenzi wa kanisa kuanzia Februari mwakani. Alafu uliposikia tu ujenzi wa kanisa huku ndani yako ikainuka milioni 20 mimi nitatoa. Sasa ile sio sadaka, ile ni dhabihu, sacrifice. Na mara nyingi sana sacrifice ni sadaka, zinaweza ukaambiwa kutoa hizi dhabihu hauna mfukoni, au Kwa wakati huo haiko ndani ya uwezo wako. Mara nyingi zinakuwa ni sadaka zisizo ndani ya uwezo wako. Kama hii ya Ibrahimu kumtoa mtoto haikuwa ndani ya uwezo wake. Kwanza ni kisheria ni dhambi kuua mtoto, kuua mtu. Lakini Mungu anakuambia mtoe mwanao. Kwa hiyo haiko ndani ya nini? Ya uwezo wako. Wakati mwingine unashangaa kiwango fulani kikubwa unaambiwa toa, fanya hiki, fanya. Sasa hizo ukizisikia hizo zinaitwa sacrifice. Yaani ni kitu ambacho ni lazima ujinyime ili kukifanya. Ni lazima ucheleweshe kitu fulani cha kwako ili uweze kuitoa hiyo sadaka. Ndio maana inaitwa sacrifice. Yaani kuna kitu au nakiua au nakichelewesha au nakizuia kwa muda ili nifanye hiki kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hizi ni sadaka zinaleta baraka sana. Kwa Mungu unakuwa umepeleka message, yani niko tayari nisile, nisiendeshe gari nzuri, nisijenge nyumba nzuri, lakini nifanye hiki cha kwako kwanza Mungu. Ndio ile sasa nitaizungumza nafikiri labda wiki ijayo kwamba mojawapo ya sifa nyingine ambayo unatakiwa kuwa nayo ni kumfanya kuwa Mungu kuwa wa kwanza katika maisha yako. Kwa hiyo Mungu wewe wa kwanza kwanza katika maisha yangu. Mara nyingi sana sacrifice au dhabihu zinaenda na kile kitendo cha kumfanya Mungu awe wa kwanza katika maisha yako. Tuko pamoja? Tuko pamoja wapendwa wangu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaona Ibrahim hapa anamtoa mwana wake wa pekee ili kuwa dhabihu ya kuteketezwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huo ni utoaji wa tatu ambao ukiutoa huwa unaambatana baraka. Na kila mmoja unayenisikiliza hapa, hizo moment, hizo nyakati huwa zinakuja ambacho Mungu anataka uende extra mile. Kwa nini huwa zinakuja nyakati za kutoa dhabihu? Kwa sababu Mungu anataka aone kama imani yako imesogea umbali gani kwenye swala zima la kuamini kwa habari ya kwamba yeye anaweza akakufanikisha. Kila chochote unachojifunza katika imani kitapitia mtihani. Sacrifice huwa ni mtihani. Mtihani ambao Mungu anakuletea ambao lazima uupasi. Na kila mmoja hapa mpo na hii mitihani mmeipokea. Yaani wakati huo ndio najisubiri, nimekusanya hela, ndio nataka nilipe kodi ya nyumba ya Januari. Alafu Pastor Dickson anatangaza ununuzi wa viti au ujenzi. Alafu Mungu anakuonyesha mafeni. Au unakuja kanisani unaona mafeni hayawaki, likizunguka linazunguka hivi, nazunguka hivi, nazunguka hivi. Alafu ukiangalia kama nataka kutuangukia, sije, alafu sasa tunalitengenezaje? Alafu ghafla unasikia ile hela uliyohifadhi ya kodi kanunue feni moja, unasema shindwa shetani. Ah, sio shindwa shetani. Sio nini? Sio, ni mtihani ambao lazima. Utoaji wa nne ambao unaambatana na baraka. Utoaji wa nne ambao unaambatana na baraka ni utoaji wa watu wa nyumbani kwako. Utoaji kwa watu wa nyumbani kwako. Utoaji kwa watu wa nyumbani kwako. Kila mwanamme uliyeko hapa, nizungumze zaidi na wanaume hapa, lakini nitazungumza na wamama pia. Kila mwanamme uliyeko hapa, kila pesa unayoitoa kuihudumia familia yako, umefungulia mlango mkubwa zaidi wa baraka katika maisha yako. Hujanielewa? Yaani kila unachokitoa kwa kumhudumia mke, kuhudumia watoto, kuhudumia watu ndugu ulionao, wadogo zako, sijui wadogo wa mke wako, umenielewa? Wale watu wa nyumbani kwako, umenielewa? Yule msaidizi anayekusaidia pale nyumbani, ghafla anakwambia nyumbani kwa mama yetu kule nyumba yake imemwangukia, unasema basi mimi nitampa bando moja la bati. Umemhudumia watu wa nyumbani kwako. Kila utoaji huo unaoufanya umecommand, umeamuru baraka ije katika familia yako. The same kwako mama, kila utoaji unaoufanya kwa watoto au kwa mume. Ngoja nizungumze na wanawake hapa. Wanawake wengi mmekaa kama magorikipa, watu wa kusubiri tu kuletewa. Anza kuhama kutoka katika nafasi ya kupewa na mwanamme, ingia katika nafasi ya kumpa pia mwanamme. Unapoanza kumpa mwanamme wako au mwanamme, wanaume walioko nyumbani kwako, Umefungulia mlango wa baraka zaidi. Wiki hii nilicheka sana, nilikutana na kibonzo fulani kwenye Facebook alafu nikacheka. Sijui kama nitakikumbuka vizuri, lakini kalikuwepo katoto kamoja kakawa kanasema, baba na mama kila siku wote ninawaona wanaondoka wanaenda kazini, wanatuaga wanaenda kazini. Alafu wakirudi jioni kama umeme unahitajika utasikia mama anasema mwambie baba. Sijui nini chakula karo, mwambie baba. Sijui chakula nyumbani, mwambie baba. Bili ya maji, mwambie baba. Msichana wa kazi aliyeko nyumbani aliyebaki pale, mwambie baba. Kale katoto kaka kanajiuliza, hivi hela ya mama sasa huwa inafanya kitu gani? Maana na yeye anaaga anaenda kazini. Mmenielewa? Kwa hiyo kuna wakati lazima jifunze kuwahudumia watu. Watu wengine wanasema mchungaji anazungumza tu mambo haya anajitungia mwenyewe. Ngoja nikuonyeshe maandiko, maana wengine usipowaonyesha maandiko hawakuelewi. Bwana asifiwe sana. Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8. Maana nikikupa maandiko utanielewa. Timotheo wa kwanza 5:8. Mimi nazungumza neno la Mungu, vitu ambavyo utoaji ambao unaambatana na baraka. Angalia, anasema hivi. 1 2 3, tusome. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Kwa hiyo ina maana una laana kama huwatunzi. Kati ya vitu wanaume mnapaswa kuomba Mungu, ukisikia mke wako amekuwa mjamzito, anza kuomba Mungu, huyu mtoto anayekuja duniani asikose chakula, asikose nguo, asikose chochote. Maana kila mtoto anapolalamika ya kwamba hana nguo, hana chakula, hana kitu chochote, anakutamkia maneno ya laana na sio maneno ya baraka. Pelekeni watoto shule. Bwana asifiwe. Wahudumieni, walisheni watoto vizuri. Sasa mimi sijasema mlishe vyakula vya anasa, mimi nimesema walisheni watoto nini? Vizuri. Sitaki kuwalea watoto kama watu wazima. Nyie kwa kuwa mnakula mara moja kwa siku na watoto wote wanataka wale mara moja kwa siku. Sasa najua kidaktari na kiafya ni sahihi kabisa, lakini bado katoto kana tamaa ya chakula. Kape chakula angalau mara mbili mara tatu. Sio vyakula vya anasa, lakini kape chakula. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo tumekuja hapa watoto wote na familia nzima lazima mfunge. Lakini wewe unafunga, akili yako inakwambia tunafunga ili kuweka budget. Haipaswi kuwa hivyo. Kufunga kunatakiwa kuwa tokeo la ndani la mtu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunza watu wa nyumbani kwako. Tunza mke. Wanaume tunzeni wake zenu. Wakina mama tunzeni waume zenu. Mme anatoka shati chafu, kola mpaka imekatika, alafu wewe umejidunduliza kwenye kikoba chako, unamuona tu kikoba chako tu umeona, unachowaza ni kanga, vitambaa, kubadilisha gauni Jumapili hii na baada ya Jumapili moja. Ila mme hata shati hujawahi kumbadilishia. Unasema atajijua mwenyewe. Ila ikifika chakula, mama, nguo za watoto, una nguo kabisa za Krismasi hii, unaweza una hela ya kwenda kununulia watoto nguo za Krismasi hii, ila unasubiri mwanamme akafanye kazi ndio ukanunue nguo za Krismasi. Acha hizo, unajifungia mlango wa baraka. Kama kuna kitu Biblia inasema usimnyime mtu kitu kilicho ndani ya uwezo. Kuna kitu kiko ndani ya uwezo wake, mpe. Kwa hiyo utoaji wa nne, sasa sina muda, nimesema sifundishi hapa kwa sababu ya muda. Utoaji wa tano. Nimesema kuna toaji tano, ukizitoa zitakuletea baraka. Ya kwanza nimesema utoaji wa fungu la kumi na sadaka. Namba mbili nimesema utoaji kwa wahitaji. Namba tatu nimesema utoaji wa dhabihu. Namba nne nimesema utoaji wa watu wa nyumbani kwako. Na namba tano ni utoaji kwa wazazi wako. Utoaji kwa wazazi wako. Sasa hapa tuna wazazi wa aina mbili na nitakuonyesha kibiblia, na wote Biblia inataka tutoe kwenye maisha yao. Angalia kitabu cha Mwanzo sura 27 mstari wa 25 mpaka 29.
Hapa tunazungumzia utoaji kwa wazazi wako wa kimwili. Mwanzo 27:25 mpaka 29 anasema hivi, akasema niletee karibu nipate kula. Sasa hapa ni Isaka anataka kuwabariki watoto wake, akamwambia Esau, kanitafutie chakula unitengenezee. Yakobo akapinda hapo akaenda akatengeneza chakula ili afanyeje? Akaja anataka kuiba na, lakini sitaki uone kitendo cha kuiba wala cha kufanya nini. Nataka uone tu jinsi huyu mtoto alivyotoa kwa baba. Alipotoa nini kilitokea? Angalia, akasema niletee karibu nami nipate kula mawindo mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Kwa hiyo kila mzazi anapokula hela yako anakubariki. Sasa nisikilize, kuna wazazi, watoto mko hapa, mimi nimeokoka, nimejaa Roho Mtakatifu. Baba yangu kule nyumbani hajaokoka, mlevi. Baba yangu ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo mimi situmagi hela nyumbani, atajijua. Siwezi kumsaidia mlevi mimi, siwezi kumsaidia mganga wa kienyeji mimi. Hujui unachokifanya wewe. Uganga wake na ulevi wake has nothing to do na baraka ambayo Mungu anataka kuiachilia juu ya maisha yako. Fanya sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu mko hapa mnakula chakula mpaka mnamwaga, alafu kule nyumbani kwenu kule mama yako hajui hata anakula nini, au babako hajui hata anakula nini. Alafu unadhani huku mjini utakuwa salama, na kuhakikishia huwezi ukawa salama. Akamwambia niletee mwanangu nile ili roho yangu ifurahi ikubariki. Akamsogezea karibu naye akala, kisha akamletea mvinyo naye akanywa. Anafurahisha moyo. Mpe chakula, mpe kinywaji. Bwana asifiwe sana. Mimi sijasema umpe pombe, nimesema mpe kinywaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia mstari wa 26, anasema hivi, Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu ukanibusu mwanangu. Akamsogelea karibu akambusu. 27, angalia 27, akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake. Akambarikia akasema, angalia baraka hizi, very powerful blessing. Akasema hivi, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Umeona hizo powerful blessing. 28 anasema hivi, Mungu na akupe ya umande wa mbinguni na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Hizi baraka tunazitamkaga tu. Mungu nipe manono nini nini, wingi, umande wa... Sikiliza, mwenzako alibarikiwa hizi baada ya kutoa katika maisha ya baba. Angalia 29, mataifa na wakutumikie. Sinasemaga hivyo, na mataifa watanitumikia. Hawatumikiagi watu wasiotoa kwa baba zao. Tuache cheap psychology. Mwambie jirani yako acha cheap psychology. Na wakutumikie, na makabila ya watu wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako, na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani na alaaniwe, na atakayekubariki na abariki. Ukiziangalia hizi baraka unaziona hizi baraka hizi zilizotajwa hapa ni baraka ambayo imetajwa Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28, ni baraka ambayo imetajwa Mwanzo sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Ametaja hizi baraka hizi, alizitaja Mungu alipokuwa anampatia Adamu. Hapo unaona baba kapewa nafasi ya Mungu kumbariki mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unawabariki baba waliokuzaa au wazazi waliokuzaa kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unawabariki pia wazazi wa kiroho, wazazi wa kiroho, wazazi wa kiroho. Angalia Waefeso sura ya 6 mstari wa kwanza nafikiri mpaka wa 4. Tumalize na andiko hilo. Waefeso 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nazungumza tunapokuja kwenye swala la utoaji, kuna baraka, utoaji wa aina tano utakaoachilia baraka katika maisha yako. Angalia anasemaje hapo? Enyi watoto. Sasa sikiliza, hii mstari wa kwanza anazungumza watoto wa kimwili. Anasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Hii imezungumzwa katika kitabu cha Kutoka sura ya 20. Ndio hii. Baba aliyekuzaa. Mstari wa pili anazungumza kwa habari ya baba wa kiroho na wa kimwili. Anasema hivi, waheshimu. Hapa mstari wa pili anazungumza kwa habari ya baba wa kimwili. Anasema waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Sasa heshima inayotamkiwa hapa sio ile kusema shikamoo. Shikamoo unaweza ukampa kila mtu. Heshima inayozungumzwa hapa ni nini unafanya katika maisha ya baba yule. Angalia mstari wa tatu. Wa tatu anasema hivi. Alafu anasema upate kuwa na uheri, Ukae siku nyingi katika dunia. Mstari wa 4, nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Kwa hiyo hapa amezungumza kwa habari ya baba wa kiroho na baba wa kimwili. Sasa sina muda mwingi sana wa kutembeza kwa habari ya baba wa kiroho, lakini kuna baraka nyingi sana zinaambatana na utoaji katika maisha ya baba zetu wa kiroho. Baba yako wa kiroho sio mtu wa kuchukulia poa, sio grace, sio age mate, sio mshikaji wako, pamoja na kwamba mnagonga kishikaji, si ndio eh? Babako wa kiroho. Sikiliza, baba wa kimwili anasema hivi, nyumba na mali, tena taratibu, nyumba na mali mtu anapewa na baba yake aliyemzaa. Mke mwema anatoka kwa Mungu. Baraka za kiroho zinatoka kwa nani? Baba wa kiroho. Kwa hiyo baba wa kimwili anakupa nyumba na mali, baba wa kiroho anakupa baraka za rohoni. Sasa sina muda wa kuanza kuunlock, sina muda wa kuanza kufundisha hivi vitu vyote ili uelewe, lakini kazi ya baba wa kiroho anakufungulia malango ya kiroho. Kazi ya baba wa kimwili anakufungulia malango ya mwili. Kwa hiyo unaweza ukawa ni mtu uliyefunguliwa malango ya mwili, na mnakumbuka nilipokuwa nazungumza habari ya mafanikio, nisema unahitaji mafanikio katika maeneo matatu. Kwanza kiroho, mbili katika afya na mwili, tatu katika vitu, fedha na mali. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo baba wa kimwili yeye anafungulia kwenye eneo la fedha na mali. Baba wa kiroho anafungulia baraka za rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20. Anasema hivi, anasema Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Anasema muaminini Mungu ndipo mtakapothibitika, waaminini watumishi wake manabii ndipo mtakapofanikiwa. Kwa hiyo baba wa kiroho wana nafasi ya kukutamkia baraka za kukufanikisha katika maisha yenu. Paulo anazungumza mahali fulani, sina muda wa kupitisha katika hayo maandiko. Anasema hivi, wale wanaowasaidia katika mambo ya kiroho wanastahili heshima kubwa, na sisi tuyaguse maisha yao kwa kupanda vitu katika maisha ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaishije na baba yako wa mwilini, baba aliyekuzaa? Oh, unajua mimi baba yangu na mama yangu sijui nini hivi na hivi waliachana, kwa hiyo sisi tulilelewaga tu na mama, kwa hiyo mimi namwangaliaga mama. Kamtafute baba yako, anza kupanda kwenye maisha ya baba yako. Kuna baraka mama anazo, kuna baraka baba anazo. Oh, unajua mimi nilisomeshwaga tu na mama, kwa hiyo I don't care kwa ajili ya huyo baba, wala sitaki asogelee maisha yangu. Hujui unachokifanya. Yaani kuna baraka za kiume za baba ambazo hutawahi kuziishi na wala hutawahi kuzitembea. Mwache, atahukumiwa na Mungu kwa kuto kukusomesha. Ataishi maisha yake magumu kwa kuto kukuhudumia maisha yako, lakini wewe usirudie kosa la baba yako. Maana unachokifanya unarudia kosa la baba yako. Baba aliacha kukuhudumia ulipokuwa mdogo, wewe umefika kwenye nafasi ya kuchukua baraka zako, unashindwa kuchukua baraka zako kwa kufanya kitu katika maisha ya baba yako. Fanya kitu. Bwana asifiwe sana. The same mchungaji wako, kuna vitu mchungaji wako amevibeba, kiongozi wako wa kiroho amevibeba ambavyo hutawahi kuvipata mpaka umeagusa maisha yake katika utoaji. Sasa tukianza kufundisha hivi, wanasema wanataka kujinufaisha, wanataka kujitajirisha. Shauri yako, songa mbele. Mbona uyasemi hayo kwa babako? Mbona uyasemi hayo kwa mamako? Mwambie jirani yako, machua, grow. Kuna vitu lazima tukubali tu kwenye ulimwengu wa roho. Lazima tujue tu, uwezi ukaingia. Sio kila mtu anaweza akaingia kila mahali kwenye ulimwengu wa roho. Narudia, sentensi ngumu sana hii. Sio kila mtu anaweza akaingia mahali popote kwenye ulimwengu wa kiroho. Pastor, unazungumza kitu gani? Daniel sura ya 9, kasome pale utaona mwenyewe. Daniel kwa siku 21 anafunga, kuna mahali kwenye ulimwengu wa roho kashindwa kupita. Kwa hiyo sio kila mtu kwenye ulimwengu wa kiroho anaweza akawa na access ya kupita. Ilibidi atoke Mikaeli kule aje apambane na yule mtu ili malaika yule Gabrieli alete habari. Gabrieli akasema nimefikisha habari, narudi ili Mikaeli akiwa analinda pale niweze kupita, alafu tuondoke zetu. Kuna mahali huwezi kupita, unahitaji kutamkiwa kwenye baraka za kiroho. Sikiliza, kuna wale ambao wamekulia vijijini wanajua bibi zetu, babu zetu, tulipokuwa tunaenda kuwatembelea nyumbani, ukiwa unataka kuondoka walikuwa wanakuombea. Wakati mwingine utaona tu anakuwekea kichwa, wakati mwingine anakutemea hata mate. Hivi mnanielewa ninachokizungumza nyie? Bwana Yesu asifiwe sana. Anakutemea hata nini? Unaona hiki kitu gani? Lakini ndio hivyo baraka.
Amekutamkia baraka, unaenda. Hajakupa hela, hajakupa chochote. Maneno yake ni sheria katika ulimwengu wa roho. Maneno yake yanafungua milango ambayo hayakuwahi kufungua. Hakuna mtu mwingine anaweza akakufungulia. Bwana asifiwe sana. The same, maneno ya mchungaji wako yanafungua milango. Sasa najua siku hizi kuna wachungaji makanjanja, kuna wachungaji wa briefcase, eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtu mzima, umejitosheleza, umethibitisha mchungaji anayekuchunga. Kama unajua huyo mchungaji anayekuchunga ni tapeli, toka, ondoka. Kwa nini ukae kwa mchungaji tapeli ambaye umwamini? You are staying with a man of whom you don't trust. Yeremia 3:15 anasema hivi, nami nitawapa ninyi wachungaji watakaowalisha ninyi kwa maarifa na nini? Na ufahamu. Kama umejithibitisha huyo mchungaji ana maarifa na ufahamu ya kukulisha, fanya sehemu yako, mwachie Mungu afanye sehemu ya nini? Ya kwake. Baraka tano, maeneo matano ambayo ukitoa lazima ubarikiwe. Maeneo matano ambayo ukitoa lazima utaona mafanikio katika maisha yako. Sadaka, fungu la 10 na zaka. 2, 2, wahitaji. 3, nini? Dhabihu. 4, watu wa nyumbani kwako. 5, wazazi wako wa kimwili na kiroho lazima utoe. Bwana asifiwe sana. Sasa wewe wachukulie poa. Chukulia tu poa, mimi nakwambia chukulia poa. Mtakuwa mnapishana kwenye VIP left, mnaona wenzako wanasogea tu, wanaenda mbele tu. Wewe chukulia poa tu, chukulia tu poa. Chukulia poa. Utashangaa jinsi ambavyo uwezi ukaenda katika ulimwengu wa roho. Tunawahitaji, kila mtu anahitaji babake wa kiroho. Mimi najua kitu ambacho babangu wa kiroho huwa akija akisema na mahali ninapotembea, najua mimi. Bwana asifiwe sana. Najua. Kwa hiyo Mungu akubariki sana na hakikisha kwamba haya unaingiza katika matendo. Wangapi mmenielewa mpaka hapo? Amen. Baba, ninakushukuru sana katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya nafasi nzuri sana ambayo umetupatia ili kuyashiriki haya tuliyoyashiriki kwa pamoja. Mbariki kila mmoja ambaye ameyasikia, wasaidie wanao wayaingize katika matendo. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.